Katika kuhakikisha bidhaa zinazozalishwa pamoja na kuingia nchini zinakuwa na ubora wa hali ya juu, Shirika la Viwango Tanzania TBS limepanga kujenga maabara ya kisasa katika jiji la Dodoma, ikiwa ni maoni ya mipango ya kimkakati katika kudhibiti ubora. Mwandishi wetu Fredi Cheti ana undani wa taarifa hii.
Hayo yameelezwa na mkurugenzi mkuu wa shirika hilo Dr. Yusuf Ngenya wakati akizungumza katika mkutano na waandishi wa habari jijini Dodoma juu ya mafanikio na malengo ya shirika hilo katika mwaka wa fedha 2020-2023.
Tumepanga kutengeneza maabara. Kama mnavyofahamu sasa hivi shirika lina maabara sehemu moja tu na ni pale Ubungo TBS, lakini nchi imekuwa na shughuli zimepanuka sana za kiuchumi. Kwa hiyo tumeamua kutengeneza maabara katika kanda zetu, na kwa kuanzia tutaanza kutengeneza maabara hapa Dodoma kama makao makuu, na ujenzi huo tayari unaendelea kule Ndejengwa sasa hivi. Sehemu kubwa yetu ya kazi, unajua kwamba katika kuangalia bidhaa lazima tunahitaji maabara kufanya testing, kupima vipimo vya aina mbalimbali. Kwa hiyo tukisogeza huduma karibu na wananchi, muda utakuwa umepungua ule wa kusubiri majibu.
Katika hatua nyingine, Dr. Ngenya anaelezea mikakati ya shirika hilo katika kudhibiti ubora wa bidhaa zinazouzwa katika biashara ya mitandaoni ambayo imekuwa maarufu kwa hivi sasa, huku pia akiwataka wananchi kuacha kutumia vipodozi vilivyopigwa marufuku vinavyoingia nchini kwa kificho.
Biashara mtandao ni nayo pia ni issue, kwa sababu mtu anakaa peke yake chumbani, anaagiza, analetewa. Lakini vile ambavyo vinapita pale airport, tukikifahamu, tukikigundua, tunakizuia, hatukuruhusu. Lakini vingine vinapita kwa disguise. Mtu analeta kwa mfano kofia, lakini ndani kuna vitu vingi. Kweli bado hatujapata njia nzuri sana, lakini kiri hiyo, lakini haina maana kwamba tumeacha, hapana. Tunawasiliana na taasisi nyingine ili tuweze kuhakikisha kwamba bidhaa zote zinazokuja nchini zina ubora. Wakati mwingine yameshakamatwa magari ambayo yamepeleka kwa mfano dizeli nchi jirani. Sasa katika zile compartment za dizeli, wakati wa kurudi wanaweka vipodozi huko, tunakuja vinatumika huko. Ni ngumu kidogo, lakini inawezekana. Lakini inawezekana kwa ushirikiano na wananchi. Kwa nini vipodozi vipo bado? Ni kwamba lazima kuna watumiaji, na ndio maana vipo, haviondoki. Kwa hiyo nitumie nafasi hii, kwa kuwa vipodozi vingi vinatumika na ndugu zangu kina dada na kina mama, hebu muache kutumia vipodozi.
Kwa upande wake, Bwana Gerson Msigwa ambaye ni msemaji mkuu wa serikali amesema kuwa serikali itaendelea kutoa ushirikiano katika shirika hilo ili kuhakikisha Watanzania wanabaki salama kwa kutumia bidhaa zenye ubora.
Na jambo muhimu hapa ni kwamba hili ndilo shirika letu ambalo linahakikisha bidhaa zinazokuja kwa Watanzania zinakidhi viwango vya ubora vilivyokubalika.
Fredi Cheti, Dodoma TV.
Dodoma TV ipo kwa ajili yako.